Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Leo tutakuwa na mwendelezo wa darasa lililopita, ambapo darasa lililopita tulijifunza mada mbili, mada ya alifu pamoja na mada ya wao, na leo tutaangalia mada ya ye, na vile vile katika ile mada ya wao pamoja na mada ya alifu zitakuwa zimechanganywa kama unavyoona hapa, kama unavyoona hapo, sawa. Na vile vile tu nipende kukumbusha, tulisema kwamba b unaiona hapa ina mada ya alifu ambayo ndio hii hapa, sawa. Na kazi ya mada ni kurefusha. Kwa hiyo tutasoma ba, ta, tha, ja, ha, kha. Basi mada ya alifu inakuwa ikifanya kazi hivyo kwa kurefusha, kwa kuwa tunasema kha kwa kuwa alifu hiyo hapa kwenye khe juu yake kuna fatha, lakini kama pangekuwa na dhuma basi tusingeweza kurefusha. Basi
Gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha uguse alama ya kengele iliyopo hapo juu. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuzipata video zetu endapo tunapokuwa tumeziweka hapa katika chaneli hii ya Nurdin Media.
Tukiangalia hapa kwenye wao tunaona b, sawa, ina mbele yake ina wao, kwa hiyo tutasoma bu, tu. Haya ni masomo ya darasa lililopita. Kwa hiyo nakumbushia tu kwa wale ambao walikuwa bado hawajatizama video ya awali iliyopita, basi watizame video hiyo ili waweze kwenda sambamba na madarasa haya. Kwa hiyo leo tunaangalia mada ya ye ambayo itakuwa na yenyewe ni miongoni mwa zile mada za kuvutwa kama unavyoona hapa. Hii hapa ni b, sawa, hii hapa ni b, hii hapa ni b, mbele yake kuna ye yenye sakna. Kwa hiyo tutavuta, tutasema hivi b. Hii hapa ni t, chini yake ina kasra, tutasema t, mbele yake kuna ye yenye sakna, tutasema t, T, F, G, H, Khi, D, V. Unaona, hivyo ndivyo zinavyokuwa zinafanya kazi mada unazoziona hapo, sawa. Mada ya alifu, mada ya wao na mada ya ye. Sasa hapa kidogo hapa zimechanganywa kama unavyoona hapa kuna dar yenye fatiha na alifu, manake ni da, dar yenye dhuma du, dar yenye kasla di, sawa. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa irabu tatu ambazo ni irabu za mada ambayo ni ye, wao pamoja na alifu, sawa. Kwa hiyo tizama video hii mwanzo mpaka mwisho, usikate video hii. Kwa hiyo tutasoma hapa, sawa, tusoma ba, bu, bi, ti, nu, ta, tha, thi, thu, ju, ja, ji. Kama unavyoona hii hapa ni herufi ya jim, juu yake ina dhuma. Kwa hiyo tunasema juu kwa sababu gani? Kwa sababu jim ina dhuma na wao ina sakna. Kwa hiyo tunasoma juu.
Lakini kama pangekuwapo hii wao, hii he, hii jimu ina fatha, basi tungesema jau, lakini juu yake kuna dhuma, tutasema juu, ja. Unaona, ja, ji, hi, ha, hu. Kama unavyoona hapa zimetengenezwa vizuri kabisa ili uweze kuelewa hichi ambacho kinakuwa kiandikwa hapa. Unaona hii hapa ni jim, ambayo jimu hiyo ndo hii hapa, sawa. Juu jimu hiyo ina dhuma, jimu hapa ina fatha, hapa jimu ina kasla. Kwa hiyo zinasomwa kwa jinsi zilivyoandikwa. Unaona hapa jim tunasema juu kwa sababu hapa juu ina dhuma, hapa ina sakna, ina sakna. Hapa jim tunasema ja kwa sababu hapa kuna fatha, kuna mada ya alifu. Tunasema hapa ji kwa sababu gani? Ni kwa sababu jim ina kasla, ye ina sakina, kwa tunasema ji, hi, ha, hu, khu, khi, kha, da, du, di, dhi, dha, dhu, ru. Kama unavyotizama hapo, sawa. Ru, ri, ri, ra, ri, ra, za, zu, zi, si. Kama utakuwa unafuatilia madrasa haya, basi nakuomba unitumie voice kwenye WhatsApp ili tuweze kurekebishana katika mahala ambapo tunakuwa tukiendelea kusoma, sawa. Zi, si, sa, su, shu, sha, shi, swi, su. Kama unavyoona hii hapa ni swad, hii hapa ni ye, ye na sakina, swad na kasla. Kwa hiyo swi, su. Unaona hapa swad ina dhuma, wao ina sakna, ina sakna, kwa hiyo ni su, swa, swad na fatha, then ina mada ya alif, kwa hiyo ni swa. Dadi ina fatha, hapa ina mada ya alifu, kwa hiyo utasoma da, ti, du, tu, ti, ta. Kama mnavyotizama hapa, hii hapa ni te ina dhuma, wao ina sakna, kwa ni tu. Hii hapa ni te, chini yake ina kasla, kwa ni ti. Hii hapa ni ye, juu yake ina sakna, tutasoma ti. Hii hapa ni te, juu yake ina fatha, tutasoma ta. Mbele yake ina mada ya alif, kwa hiyo ni ta. Sawa, tunaendelea. Hii hapa ni dhad, juu yake ina fatha, mbele yake imeunganishwa na alifu, kwa hiyo ni mada hiyo, tutasoma dha, dhu. Hii hapa ni dhwe, juu yake ina dhuma, mbele yake ina wao yenye sakna, kwa hiyo tutasoma dhu. Na hii hapa nayo unaiona hii hapa dhwe, chini yake ina kasla, hii hapa ina sakna ye, kwa ni dhui.
Hii hapa ni aini, hii hapa aini, chini yake ina kasla, mbele yake kuna ye yenye sakna, kwa hiyo ni ai. Hii hapa ni aini, juu yake ina dhuma, mbele yake kuna wao yenye sakna, kwa hiyo ni u. Hii hapa ni aini, mbele yake kuna mada ya alif, kwa hiyo ni a. A. Hii hapa ni aghaini, mbele yake ina mada ya alif, kwa hiyo ni gha. Hii hapa ni aghaini, mbele yake ina wao yenye sakna na yenyewe ikiwa ina dhuma, kwa hiyo ni ghu. Hii hapa ni aghaini, chini yake ina kasla, hapa tutasoma ghi, ye vile vile na sakna tutasoma ghi. Sawa. Na hii hapa ni fe, mbele yake ina ye yenye sakna, kwa hiyo ni fi. Hii hapa ni fe, juu yake kuna fatha, mbele yake kuna mada alifu, tutasoma fa. Hii hapa ni fe, juu yake ina dhuma, mbele yake kuna wao, tutasoma fu. Qu, qa, qi, ki, ka, ku, lu. Basi natumai somo hili litakujuza wewe kusoma herufi, kujua kusoma herufi zenye mada ya wao, ya alifu na ye. Na nakukumbusha tu usiache kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa wenzio ambao na wao video hii haijawafikia ili wapate kujifunza.